Sat TV, in God we trust.
Haleluya.
Mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Naye kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Injili ya Yohana 11:25 hadi 26. Maana mateso yetu nyepesi iliyo ya muda kitambo tu yanatufanyia utukufu wa milele unaozidi kuwa mwingi sana. Tusiviangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana. Kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Waraka wa pili wa Paulo kwa Wakorintho 4:17 hadi 18. Na tuombe. Mungu.
Utukufu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tunasoma katika Agano la Kale kitabu cha Zaburi ya 121. Inasema hivi: na yainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu hutoka kwa Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Hata uacha mguu wako usogezwe, akulindaye hatasinzia. Naam, hatasinzia wala hatalala, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli katika mkono wako wa kulia. Jua halitakupiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Amen.
Karibu kusoma Agano Jipya.
Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma Wakorintho wa pili 5:1-5 inasema, kwa maana twajua ya kuwa nyumba ya maskani yetu iliyo ya dunia hii ikiharibiwa, tunalo jengo litokalo kwa Mungu, nyumba isiyofanywa kwa mikono, iliyo ya milele mbinguni. Maana katika nyumba hii twaugua, tukitamani sana kuvikwa kao letu litokalo mbinguni, ikiwa tukiisha kuvikwa hatutaonekana tuko uchi. Kwa sababu sisi tulio katika maskani hii twapumua kwa shida, tukilemewa, si kwamba twataka kuvuliwa, bali kuvikwa, ili kitu kile kipatikanacho na mauti kimezwe na uzima. Basi yeye aliyetufanya kwa ajili ya neno lilo hilo ni Mungu aliyetupa arabuni ya Roho. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuona hali ni mbaya, basi twende na neno la Mungu. Karibu.
Bwana Yesu atubariki mkutano. Nimetangulia kusema Bwana Yesu atubariki kwa sababu haya tunayoyaona ni maandalizi yetu sisi tuliobaki. Bila kuponda muda, tuangalie Paulo anasema nini kwenye kitabu cha Wagalatia sura yake ni ya 6 mstari wa 5. Maandiko anasema hivi: maana kila mmoja anapashwa kubeba mzigo wake mwenyewe. Amen. Asante Mungu ulichombo yote, tuna kila sababu ya kushukuru kwa makuu yako. Imekupendeza sisi kupata nafasi ya kushukuru, na hili ni nafasi ya kupanda mbegu zako shambani hili, njoo uonekane kwa kila kusudi kupitia uwezo wako. Amen. Mimi sina mengi, lakini kuna mshangao niliouona, watu wanalia, wanashindwa kutambua yeye aliyebaki anabaki kwa makusudi gani. Ningetamani kila mtu ajililie mwenyewe, si umlilie huyu aliyeondoka. Ujililie sasa, mimi wakati wangu ukifika ninaandaa mzigo gani? Paulo anasema kila mtu ataandaa mzigo wake, na kila mtu anatakiwa sasa ajiandae, wakati nitakapoenda nitaenda na mzigo gani? Bwana Yesu atubariki. Ukiangalia kwenye maandiko haya, Paulo anakazia neno mzigo. Mzigo, waenda Ulaya wanasema hauwezi ondoka bila kuandaa mzigo. Na wakati unapoandaa mzigo, angalia mzigo wako utakuwa na thamani ya kilo ngapi. Na ni wajibu wa kila Mkristo kuandaa mzigo wake wa kuondoka nao. Amen. Mzigo wa kila mwanadamu ni neno la Mungu. Jioji, hivi ninavyoandaa, ninaandaa mzigo gani na una kilo ngapi? Kwa sababu Wakati watu wanapoondoka nchi ya tatu, cha kwanza wanaambiwa utabeba kilo ota au utaenda na kilo kadhaa. Sasa kila mtu anapobandikwa kwenye safari anaandaa kilo za kuondoka nazo, na anaandaa huo mzigo atakaondoka nao. Huyu tayari ameshaondoka na ana mzigo wake, lakini ndio maana nimetangulia kusema hivi, mbona watu wanalia, wanamlilia huyu? Kwa nini wewe mwenyewe usijililie? Hivi mzigo wangu kweli unaeneza kilo wa kuondoka nao? Amen. Usililie wewe. Ndio maana Yesu aliambia wale wa binti wa Yerusalemu, msinililie mimi, mjililie nyinyi na watoto wenu, kwa sababu wakati tulio nao wakati mgumu sana, ni wakati wa kila mtu ajioji, hivi mzigo ninaoandaa ni mzigo wa aina gani? Kuna aina mbili za mzigo. Kuna mzigo utakaokaguliwa na Mungu mwenyewe na kuna mzigo utakaokaguliwa na Ibilisi. Kweli umeniletea nini? Lakini mzigo tunaoandaa sisi wa Kristo ni mzigo utakaomfurahisha Yesu. Dada yetu sifa zake zimetajwa kama alivyokuwa mhudumu wa kanisa letu, na sifa kadhaa ni kama mzigo alioandaa kwa safari yake. Lakini sisi tuliobaki kwa sasa bado tuna wakati wa kuandaa. Wengi wanafikiria hivi tulivyo na ndivyo tutakavyoishi, lakini tambua kwa sasa hapa tupo wapitaji, na wakati tutakapopita kila mtu atapita na mzigo wake. Amen. Hivi nilivyo na makoti hapa, ninaandaa mzigo wangu wa kuondoka nao. Wewe hapo ulipo unaandaa mzigo, lakini sasa inatakiwa ufahamu huu mzigo kweli unastahili kunipeleka wapi. Wakati nitakapofika mbele ya hakimu akinioji kuhusu mzigo, ataukuta mna nini? Mzigo wako mna nini? Kila mtu anaandaa mzigo wake, lakini tambua ndani ya mzigo unafunga nini. Tambua unachokifunga. Lakini ingekuwa vizuri ungefunga neno la Mungu liwe kwa wingi ndani yako. Ndivyo nani Zaburi anasema sura ya 119 na mstari wa 11. Daudi anasema neno la Mungu lingekuwa kwa wingi ndani ya kinywa chake, asije akatenda vibaya. Lakini ninacho kuhusu au kukushauri kwa leo, ndugu yangu, kwa sababu muda uruhusu, andaa mzigo wa kuondoka nao. Uandae mzigo wa kuondoka nao. Yeye tayari amemaliza mzigo wake. Yeye na Mungu wake wanajuana mzigo alioandaa, lakini wanachobaki ni kwetu sisi. Tujiandae, tuna mzigo gani? Hivi nilivyo, kama ninaandaa mzigo ulio vibaya au sio sahihi, hakimu ataniambia huu sio mzigo wa kuondoka nao, nenda kwenye mkono wa kushoto. Lakini nikiandaa mzigo unaostahili machoni pa Mungu, nitaingia kwenye ufalme. Amen. Ndugu yangu, mengi tunayo, lakini muda uruhusu. Nimesema ni kuandaa. Andaa utakachokwenda nacho. Wanaoenda Umarekani au nani Sweden, kila mtu anaandaa mzigo wake, na wakati akifika mbele ya mtoa agizo la kuondoka, cha kwanza atapima mzigo kama umeeneza kilo, na kama umeenda na kilo zilizo zaidi lazima zitapunguzwa. Lakini kwa Yesu zitapunguzwa zile zilizo mbaya, lakini zilizo nzuri zitabaki moyoni mwako. Ndugu yangu, na kuamua au na kuuliza, wewe umeandaa mzigo gani? Kwa sasa unaandaa mzigo gani? Kwa hiyo kwa kifupi ni kusema kila mtu andae mzigo utakaomfurahisha Mungu, na siku moja kurithi ufalme wa mbinguni. Na Bwana tubariki. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Ombe yetu yalama, ombe leo, ombe ikyalamo na nlanga nsengo. Tuli mukanya tuli mukocha na mbaka wa itu wa ili ikyala. Ena eva tuli mungina ni mubakana ila betuba ele lwaita ita makoti.
Nanje twikanye ni kocha tuli maeneo ma maombolezo na manu maeneo ngine mwatangwa ituwe yani mwatilichi tunisimba nibo olele elela bale bose batanga lumbaka hano imato alelo la bwitulo iba ashikalanga ole bashi bataka basome chai, ole bashi bataka balendeo, ole bashi bataka banalibele, lakini bamona nibo batangele ono mpo bakana ninisimba nibo obyole na mbuya obatende embuya lumbaka longe lusu batangele bana mwakole lumbaka niki nibo bakwatelecha zaidi bwabo bulamu nabo sheta mobe mabo nibo buimaninwe nobe bulendelelwe nobe mule Yesu wetu mwami bilibelele ibonde ya mtima na ya mweke twashika twa eshi ile cha mobe mabo nibo eimaninwe nobe tata wiki mango mam batu bashikwa na mtwete ono bikiuka nami obakano ya manga na malenga mitu ya kwachi na twashibelele ngabe tutole bashilu ubashilokele tonisemba nibola mbo tukwatelecha ubyole na faraja ya mkono yifariji fariji maha fariji tata fariji bonde ya mtima na ya mweke makole lumbaka yona lele letu nole mochele chalo mule Yesu wetu mwami. Amen.
Basi na tuondoke. Tuondoke kwenda malaloni, tuondoke tusimame. Tuondoke tusimame twende malaloni. Tunaenda haraka kwa sababu ya hali ya mvua.
Sat TV, in God we trust.